Habari, karibu tena Duotech. Tunaendelea na mwendelezo wa jinsi ya kujifunza Excel 2010. Leo tutaangalia jinsi ya kuformat maneno au maandishi katika Excel yetu. Cha kwanza, tunafungua Excel yetu. Kama mwanzo, nitakuja kwenye Start, nitatafuta Excel, nitafungua Excel yangu. Ikishafunguka kitabu changu cha kazi, workbook namba 1, nipo katika sheet namba 1. Ukitaka kuandika maneno katika Excel, unachagua chumba ambacho unataka kuandika maneno. Kwa mfano, nachagua chumba namba A2, naandika jinsi ya. Ukishaandika utaona nimeandika katika chumba namba 2, lakini maneno yamevuka kuanzia A, B mpaka C. Hii inamaanisha kwamba haimaanishi kwamba chumba ulichokiandika ndicho kimesababisha ikate na vyumba vingine, bali maneno yapo juu ya vyumba vingine. Ukitaka kujua kama hayo maandishi umeandika katika chumba gani, kwanza unachagua maandishi. Nikichagua maandishi, nitaona hapa maandishi yangu yameandikwa katika formula bar, nitaona hapa imeandikwa chumba namba A2, lakini nikibonyeza B2 hamna chochote kwenye formula bar hapa hamna chochote, maana maandishi sijaandika. Sasa ukitaka kuongeza ukubwa wa chumba, unaweza ukaweka hapa nani mshale wako, ukabonyeza right click pamoja, ukabonyeza click pamoja na kuvuta hivi ukubwa wa chumba mpaka wewe unaohitaji kama hapa. Baada ya hapo naweza nikaformat sasa haya maandishi yangu jinsi mimi ninavyotaka. Kwanza naweza nikachagua, nikichagua naweza nikaja hapa katika aina ya maandishi, aina ya maandishi tofauti tofauti ya miandiko, unachagua hapa mwandiko unaoitaka wewe, unaendana na kazi yako. Labda kama unaujua mwandiko unaweza ukaandika labda Tahoma. Ukishaandika kwa mwandiko wangu unakuwa Tahoma kama hivi, aina ya mwandiko. Pia nataka niongeze ukubwa wa maandishi. Kuna sehemu mbili za kuongeza ukubwa wa maandishi. Cha kwanza unaweza kuja hapa kwenye font size hapa, nikachagua hizi namba ninazozihitaji mimi, labda 16. Nikichagua 16 naongeza ukubwa wa chumba. Pia ukitaka kupunguza unaweza ukaja hapa hapa. Njia nyingine kuna hii A increase font size na hii ina decrease font size, kupunguza ukubwa wa maandishi na kuongeza ukubwa wa maandishi. Nikitaka kupunguza ukubwa wa maandishi na chagua kwanza sehemu ambayo nataka nipunguze, alafu nabonyeza hii A yenye kimshale kinachoangalia chini. Kwa hiyo nikibonyeza maandishi yanapungua. Nikitaka kuongeza nabonyeza hii, maandishi yanaongezeka. Pia kama kwenye masomo yetu ya kawaida ya Microsoft Word, pia unaweza ukabold haya maandishi, ukaja hapo ukabonyeza B, maana umebold maandishi yako. Pia unaweza ukafanya italic, yani ukayalaza maandishi. Kwanza unachagua, alafu unabonyeza italic, unakuwa umelaza maandishi yako. Pia unaweza ukapigia mstari maandishi yako. Pia unaweza ukaongeza ukubwa wa huu chumba mlalo kwa kuja hapa na kubonyeza kliki na kushusha chini, kama tulivyoongeza chumba ambacho kipo wima. Baada ya hapo tunachagua maandishi yetu, tunaweza tukaja tukapaka rangi background huku, tukaweka rangi ya nyuma, tukaweka kivuli. Unachagua rangi gani unataka kuipaka, kama hii tukaweka kivuli kwa nyuma. Pia unaweza ukaja hapa ukaibadilisha rangi ya maandishi, ukachagua labda nyeupe. Unachagua chumba, unachagua rangi ya maandishi nyeupe, inakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo kazi yako inakuwa inapendeza kama hivyo. Pia kitu kingine tunakuja katika mambo ya boda. Boda ni kuweka mipaka katika chumba, kwamba kama hapa nimeandika jinsi ya kujifunza Excel, na hii yote naweza nikaweka mpaka, naichagua na kuja hapa kwenye boda ambayo kuna mipaka, kuna boda nyingi. Tutazidi kuangalia jinsi mazoezi yanavyozidi kuendelea. Mimi nachagua outside borders, nikichagua outside border nakuwa na kitu kama hicho. Pia katika hili Chumba changu naweza nikafanya alignment kwamba nikaweka nikapandisha katikati kidogo. Katika Excel kuna alignment nyingi. Kwanza kuna left, maandishi yanakuwa upande wa kushoto, kuna center yanakuwa katikati, kuna right yanakuwa kulia. Pia kuna top align, maana yanakuwa juu. Kuna middle na kuna bottom. Kwa hiyo sasa unachokuwa unakifanya kwamba kama ume align left, left unataka iwe wapi? Iwe bottom, iwe middle au iwe top. Kwa hiyo nitachagua kama hivyo. Huu ni mfano wa kuandika haya maneno na kufanya customization au kuyaremba kama hivi. Pia kitu kingine nataka tuangalie, nakuja nachagua sheet namba 2, naandika mfano max majina ya wanafunzi waliolipa ada. Majina ya wanafunzi waliolipa ada. Nikitaka hii kuanzia B2 mpaka E2 chote kiwe chumba kimoja, tunakutana na kitu kinaitwa merge and center. Kwanza unachagua kuanzia hapa mpaka hapa, una highlight. Ukisha highlight unakuja pa merge and center, unabonyeza. Nikibonyeza manake nakuwa nimekifanya hiki chumba kimekuwa chumba hiki kimoja. Baada ya hapo naweza nikaformat, nikaja hapa kwenye font size nikachagua labda Tahoma, nikaongeza ukubwa, nikaongeza hapa ukubwa wa hiki chumba, nikaongeza ukubwa wa hiki chumba, nikaongeza hapa, nikawa na kitu kama hiki. Hapa sasa tutakuwa labda tuna namba, tutakuwa tuna jina, tutakuwa tuna hisabati, tutakuwa tuna jina, tutakuwa tuna darasa, tutakuwa tuna kiasi. Kwa hiyo tuna kitu kama hiki, tuna serial number, jina, darasa pamoja na kiasi. Kwa hiyo hii jina inawezekana chumba kikawa kidogo, kwa unaweza ukakivuta mpaka hapa. Majina ni marefu, darasa nalo unaweza ukavuta mpaka hapa, huku ukabakiwa na kiasi ukakiongezea kama mpaka hapo. Kwa hiyo unaweza ukaandika namba 1, jina AAA, darasa nalotoka ni D, darasa nalotoka ni darasa la kwanza, kiasi alicholipa ni 2000. Ukitaka kushusha chini unatumia arrow ya chini au unatumia tab kwenye kibodi yako. Kwa hiyo down arrow ninashuka chini narudi hapa, naandika namba 2, mtu anaitwa BBB anasoma yeye darasa namba 2, darasa la pili, amelipa 3000. 3000. Kwa hiyo unakuwa una data zako kama hivi. Hapa labda huyu mtu CCC anasoma darasa la kwanza amelipa 2000. Mtu DDD anasoma darasa la tatu amelipa 5000. Kwa hiyo unakuwa una kitu kama hiki. Baada ya hapo sasa unataka kuformat sasa, kuweka boda. Ukitaka kuweka boda, maana yake kwanza utachagua sehemu ambayo unataka kuweka boda. Nachagua kuanzia hapa, nachagua kuanzia hapa mpaka hapa. Kwanza nachagua kuanzia hapa mpaka hapa. Nikishachagua kuanzia hapa mpaka hapa, nakuja kwenye boda, kwenye mipaka hapa, nachagua sasa, nakuja hapa more borders. Nikichagua more borders, inanipa uwezo wa mimi kuchora borders au mistari ninayohitaji. Kwanza nitachora mstari wa juu. Hapa unaweza ukachagua aina ya mstari unaotaka. Nimechagua huo, nitachora mstari wa juu, nitachora katikati, nitachora chini, nitachora pembeni, nitachora katikati, nitachora pembeni. Baada hapo nikibonyeza OK, boda yangu itakuwa inaonekana kama hivi. Huyu alikuwa mwanafunzi namba 3, huyu namba 4. Pia unaweza uka highlight hapa, ukapaka rangi, uka highlight kama hivi, ukaja hapa ukachagua rangi unataka kuipaka kama hiyo, unalemba kazi yako. Kazi yako lazima ionekane vizuri. Kwa hiyo leo tunaishia hapa jinsi ya kuformat. Kesho tutaendelea na zoezi lingine. Usikose.
Tafadhali subscribe channel yetu ya YouTube ili uweze kupata mazoezi mengi ya jinsi ya kutumia Excel. Asante.